Na katika fedha hii ya IMF, sehemu kubwa inakwenda kununua mobile testing lab. Na zikishanunuliwa maana yake ni nini? Lazima tutaziweka kwenye national parks zetu. Mtalii apime huko huko, majibu apate huko huko. Hii yote ni katika kuleta tahafifu kwenye janga hili kubwa. Umuhimu wa utafiti katika fedha hii. Unajua fedha hii haijaja kwenye wizara yetu tu, imekuja kwenye wizara nyingi. Kuna swala la mafunzo na ushirikishwaji wa asasi zisizo za kiserikali kwenye component ile ya fedha ambazo zitakazokuja kwenye wizara. Sasa tukubaliane tu, kama tunasema hapa ile fedha ya mafunzo tuifanyie utafiti, mimi nitaamua hapa hapa kwamba ile fedha sasa ya mafunzo ile tujikite zaidi kwenye, au tuigawe nusu nusu, nusu mafunzo nusu utafiti, ili kujua madhara haya ni makubwa kiasi gani. Kuna umuhimu wa kupata hayo madhara kwa sababu hizo takwimu zitatufanya sisi tuweze kutoa ushauri zaidi. Kweli nalo tumelichukua, tutalifanyia kazi. Kuboresha miundombinu. Sehemu kubwa ya fedha hiyo tutaitumia kwenye kuboresha miundombinu. Barabara ikiwa nzuri, wewe ambao una hoteli yako kule ndani utafika kirahisi, mtalii atafika kirahisi, atapenda na kuja. Lakini sio hilo tu, kufungua njia nyingine nyingi. Kwa mfano, unapoongelea Nyerere National Park, yani lile lipaki ni likubwa sana. Unaweza ukaingilia mkoa wa Pwani kwa njia zaidi ya 4 kwenye mkoa wa Pwani. Unaweza ukaingilia mkoa wa Morogoro kwa njia zaidi ya 8. Unaweza ukaingilia mkoa wa Lindi kwa njia zaidi ya 9. Unaweza ukaingilia mkoa wa Mtwara, mkoa wa Njombe au mkoa wa Ruvuma. Sasa Morogoro ya Kusini, Njombe, Ruvuma, Mtwara na Lindi hakuna njia. Hata kufanya conservation ni ngumu. Hizi fedha tunazipeleka sehemu kama hizo.
Tunaomba pia pongezi zetu uzifikishe kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya sekta yetu ya utalii. Kazi kubwa ameifanya katika kipindi cha miezi 6 alivyoingia madarakani. Tumemuona jinsi anavyoipigania sana wizara yetu, na juzi tumeona alivyojitoa kwenye Royal Tour. Amefika maeneo mbalimbali, amefika kwenye milima. Hiyo yote ni katika kutupigania ili tuweze kustawisha utalii wetu. Tunaomba salamu hizo zimfikie, lakini si hilo tu. Nafikiri wengi tumemsikiliza siku ya Jumapili katika hotuba yake, ametutafutia msaada kutoka IMF na sekta yetu ya utalii imepewa kipaumbele katika pesa zile katika kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo hayo yote tunazidi kumshukuru kupitia kwako Mheshimiwa Rais wetu na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo inaipigania sekta yetu ya utalii.
Sana hizi fedha zifanye hiyo kazi ili tushuhudie utalii kutoka pande zote, na pia kuboresha miundombinu. Nasema destination nyingi hazina miundombinu. Kwa mfano unakuta kwenye circuit zingine, kwa mfano circuit ya kusini kule kwa Mwalimu Nyerere, kule mbuga ya Mwalimu Nyerere, Selous, Ruaha, kule magari kuingia kule ni shida sana ukilinganisha na huku kaskazini.
Kwa hiyo ilikuwa na, lakini pia wanasisitiza kwamba hata sehemu hizi za kaskazini miundombinu bado haitoshi, lakini pia mingine iliyopo bado haiko kwenye standard nzuri ukilinganisha na nchi zingine ambazo zinatoa huduma hizo za utalii. Kwa hiyo walikuwa wanaomba kama inawezekana hizo fedha zitumike pia kuboresha hiyo miundombinu. Lakini wametoa specifically kwamba kwa mfano viwanja vya ndege, barabara, madaraja. Mfano nimesema kama inawezekana kujenga uwanja wa ndege wa Serengeti ili kupromote hiyo circuit na kuweza kuunganisha na circuit zingine. Mfano ndege ikatoka hapa ikatua, ikatoka Ngorongoro ikatua Serengeti ikaenda kule Chato, alafu ikarudi. Nasema viwanja vya namna hiyo vikijengwa, itakuwa ni circuit moja nzuri sana na itakuza utalii. Nyingine pia, jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kujengea uwezo hizi taasisi za utalii, yani capacity building. Kwa hiyo wanashauri kwamba hizo fedha kama inaweza, part of that money itumike kuwajengea uwezo waongoza utalii, porters, lakini pia wanashauri na kadhalika. Wengine wana labda kupitia kwenye vyuo mbalimbali vya utalii. Yeah. Lakini wanashauri pia kwamba mafunzo ambayo wanaona ni muhimu, mambo ya marketing, branding, first aid, customer care, pamoja na work ethics au integrity na namna ya kuhandle watalii within the hospitality, ilikuwa ni kupunguza muda wa kupima uviko 19 na kupata majibu hapo hapo kama inawezekana. Kwa hiyo wametoa mifano nchi zingine kama Marekani, wapi mtu anafika tu anakupima unapata majibu yako hapo hapo. Sasa wameshauri kwamba watalii wengi leo wanashindwa kuja kwa sababu wanaona gharama hiyo ya kupoteza muda mrefu, lakini na fedha wanashindwa kuja. Kwa hiyo wanashauri, wadau wanashauri kwamba kama inawezekana hizi fedha zisaidie kununua hizo gadgets za kupima ambazo zitaweza kutoa majibu hapo hapo. Lakini pia wanasema hizo gadgets zisiwekwe tu sehemu moja, ziwekwe sehemu mbalimbali ambako mtalii anaweza kufika wakati wowote katika saketi zote, isiwe kwenye saketi moja tu ya kaskazini, saketi zote mahali pote, akitaka kupimwa tu apimwe hapo hapo aweze kuendelea na utalii. Swala la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni kama mwenyekiti alivyolidokezea kwamba ni utafiti hasa kwa kuzingatia data ambazo zinaonyesha athari za uviko 19.